Khasmun fil qadhiya, yeye ni mgombanaji, yeye ni mwenye mashtaka kwenye hukumu ile. Fakaifa takunu qadhiya, vipi atakuwa yeye mwenyewe ni kadhi? Tizama mwanamke hapo alivyo, tizama mwanamke alivyomzidi pawa mwanamume hapa. Kutokezea baadhi ya wakati mwanamume akazidiwa pawa na mwanamke, mpaka mwanamke anafika pahala kuwa yeye ndiye hakimu, baada ya kwamba ndo mwenye mashtaka, anaamua yeye, anatoa judgment yeye, ila an yusjana, isipokuwa atiwe gerezani huyu, au adhabun alim, au adhabu yenye kuumiza. Wa maa dhalika kana alqiyasu, pamoja na pahala hapo kusema hivyo, ilikuwa akili ya mwanadamu yoyote yule yaktadhi an takula, ilikuwa ina hukumu mwanamke huyu labda angelisema hivi, ingelionekana barabara. Angesema hivi, ma jazau man arada biahlika suan, ni kilipo gani anafaa kupewa aliyekusudia kwa mkeo ubaya, illa an yuktala, isipokuwa auawe, auawe, auawe. Ilielekea aseme hivyo huyu, lakini asema atiwe gerezani. Nini maana yake hapo? Lakinaha lam tatlub biqatlihi, yule mwanamke hakutaka kuuawa Yusuf. Kwa nini? Liannaha indaha amalan tawila, kwa sababu mwanamke alikuwa na matumaini ya muda mrefu, hajakata tamaa bado. Anasema akiwa gerezani anayo ishu nyingine ataifanya ili amtie mikononi Yusuf. Ndivyo anavyoona, na sio kutiwa kitanzi, na sio kupigwa risasi, sio kuuawa. Yeye kwa hakika anaona atiwe gerezani kule atamuonyesha ile tough time, ugumu wa maisha, na pale kwenye kasri alikuwa kifalme, alikuwa achagua atakapo. Ngoja kidogo ataonja huyu kidogo joto ya jiwe, alafu ataona haja yangu atanitekelezea, nitekelezei. Labda anamuona antalina raasuhu, kitalainika kichwa chake. Fayasmau kalamaha, atasikia siku moja maneno yake. Baada dhalika, baada ya mtihani huo. Mwanamke mbaya mno huyo. Lam tardha an tatluba birasihi, hakuridhia kukitaka kichwa cha Yusuf kinyongwe. Liannaha lam takifu lamal, kwa sababu matumaini yake hayakusitia pale. Fi murawadati Yusuf, katika kumtaka Yusuf, bado alikuwa na haja naye mtoto huyo. Faqalat, ndiyo maana akasema illa an yusjana, hakuna jengine kwa huyu isipokuwa ni kufungwa jela, au adhabun alim, au apewe adhabu tu ya kutia uchungu, baadaye apewe ruhusa aje tena tumuone. Famadha qala alazizu, sasa tizama mheshimiwa mwanamme yuko pale kajionea mambo ya ajabu na kila dalili anayo kwamba mkewe kwa hakika yuko makosani. Nini kasema mheshimiwa mwanamme? Sayyiduha, ambaye ni bwana wake yule mwanamke, wazaujuha, na alikuwa ni mumewe vile vile. Nadhara ila Yusuf, mheshimiwa akamtupia macho Yusuf. Mwanamke anahema na kishasema vile na maamuzi kayatoa kwamba Yusuf aingie gerezani. Anamtazama Yusuf kama kwamba anamuuliza kwa macho, je, unayo hoja ya kujibu mambo haya? Faqala Yusufu, Yusuf akajitetea akasema, hiya rawadatni, ni yeye ndiye alonitaka mimi, an nafsi, kinyume kabisa na nafsi yangu. Walakin man yasmau bikalami lmadhlumina, lakini nani duniani atatega sikio kusikiliza maneno ya waliodhulumiwa duniani? Nani atawasikiliza waliodhulumiwa kwa kuwapatia haki yao? Waliodhulumiwa hawatizamwi wala hawasikilizwi. Adhuafau, ambao ni wanyonge, anamuuliza amaaka shuhudun ya Yusuf, kwa maneno unayoyadai kwamba yeye ndo aliyokutaka wewe, yuko pamoja na wewe shahidi wako Yusuf? Nitetee kwa ushahidi wako, niletee mashahidi hapa mimi. Ayuha alikhwatu almu'minuna, enyi ndugu waumini, sasa nutabiu maa alistimaa, tunafuatisha tena pamoja na masikio yetu. Tushaona dalili ya wazi kuwa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tuendelee kuangalia sasa mashahidi wa Yusuf. Atakuja na mashahidi wa aina gani? Amaaka shuhudun ya Yusuf, je, pamoja na wewe Yusuf kuna shahidi yoyote? Kwa hakika tunaingia sasa ila shuhudi albaraati, mashahidi watakaomtakasa nabii wa Mwenyezi Mungu Yusufu. Wakana shuhudu khamsa, na mashahidi walifikia watano. Kwa hakika mashahidi ni watano, na kila shahidi ni mzito katika hoja.
Nabii Yusufu kwa kumtakasa kwamba ana makosa, ahkamul hakimin. Wa mwanzo ni ahkamul hakimin, Allah.
Shahidi wa mwanzo alikuwa ni yule hakimu wa mahakimu, wa asrau lhasibina, na mwepesi wa kuhisabu, wa adalu ladilina, na yule aliye mwadilifu kuliko waadilifu wote, wa huwa Allah, na alikuwa ni Mwenyezi Mungu. Ndio shahidi wa mwanzo wa nabii wa Mwenyezi Mungu Yusuf, wa mwanzo kabisa. Qala taala, ushahidi wa Mwenyezi Mungu ni huu. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika linasrifa anhu sua walfahshaa. Ushahidi wa mwanzo wa Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu, namna kama hiyo tulimzuia pale kupiga na kufanya machafu, ili linasrifa anhu, tuondoshe kwake yeye Yusuf asua, ubaya wa kupiga, kesi ingeliharibika hii, walfahashaa, na tuondoshe vile vile uchafu wa zinaa, asiuguse kabisa mtume wangu. Wa qauluhu taala, na tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, kadhalika linasrifa anhu sua walfahshaa farqun bayinun, kuna tofauti ya waziwazi hapa. Lau qala, laiti Mwenyezi Mungu angelisema kwenye Qur'ani kadhalika linasrifahu, namna kama hivyo ili tumwepushe yeye Yusufu ani sur, kutokana na ubaya wa kupiga, walfahshaa, na uchafu wa zinaa. Kama ingelikuwa kuondolewa ni Yusuf na sio machafu yaondolewe, ingelikuwa kuondolewa ni Yusufu, lakana Yusufu mundafian, moja kwa moja ingelikuwa Yusufu ndiye ambaye aliojisukuma ila sui, kwenye uovu wa kupiga, walfahsha, na kutaka kubaka kwa nguvu. Lakini wallahu yamnauhu, Mwenyezi Mungu akamzuilia. Laiti ingelikuja kadhalika linasrifahu ani sui walfahshai, hapo ingelikuwa kuondolewa Yusuf kesha kabili, anabaka kwa nguvu, anang'ang'ania, kesha anza kuchana nguo za mwanamke, hapo Mwenyezi Mungu tena akaingilia kati. Ingelikuwa Qur'ani imekuja linasrifahu, lakini imekuja linasrifa anhu, tuondoshe kwake yeye Yusuf. Kuna mambo yanamjia kwa nguvu, yeye hayataki, Mwenyezi Mungu kataka uyaondoshe ile mbali mambo yale. Linasrifa anhu, tuyaondoshe kwake yeye asua walfahshaa. Famaanaha, maana yake anna Yusufa thabit, Nabii Yusufu alikuwa thabiti fi makanihi, katika nafasi alionayo ya heshima yake, la yataharaku, hatikisiki kabisa wala hayumbi. Wasuu na ule ubaya wa kupiga na ubaya wa uchafu wa zinaa, yuhawi, mawili haya yakijaribu an yakrabahu, yamkurubie. Fasarrafna, sisi yani Mwenyezi Mungu Allah tukayaondosha sua walfahsha, na sio kumuondoa Yusuf kwenye mambo yale, ni kuyaondosha mabaya yale ya uchafu wa kupiga na uchafu wa zinaa. Yusuf, Nabii Yusuf alikuwa amethibiti thibata aljibali, uthibitifu wa milima, ashamikhati, milima iliyokwenda juu, la tuharikuhu, haiwezi kwa milima hiyo, alawasifu, na pepo kali zivumazo, wala tuathiru fihi riyahu, na wala ilikuwa haimwathiri yeye upepo mwingine, alqawasifu, kuvuma. Thabitun, alikuwa kathibiti. Takulu lahu, tumeona mwanamke akitumia maneno ya kumdanganya, ma ajbal ainaika, uzuri ulioje kwa macho yako ya Yusufu. Fayaqulu huma awwalu ma yasilu minni, ina maana alikuwa kama jabali. Huwa awwalu ma yasilu minni ba'da almauti fatakulu ma ajmala sha'rika, anamwambia mwanamke uzuri ulioje wa nywele zako. Fayaqulu huwa awwalu ma yasilu minni ba'da almauti, nywele hizi ndio kitu cha mwanzo kudondoka kwangu mimi baada ya mauti. Fatakulu ma ajmalu jismika, amemshika tu bado, uzuri ulioje wa mwili wako. Fayaqulu huwa awwalu ma yaakuluhu dudu minni, hichi kiwiliwili ndo cha mwanzo kukila wa mimi, baada almauti, baada ya mauti yangu. Takulu lahu, anamwambia haitalaka, wa hiya min amrin, hii kwa hakika ilikuwa ni ismu fi'li amrin bimaana aqbil qira'atin ukhra, na katika kisomo chengine kwenye aya hii imekuja hii tu laka, nimejiandaa mimi kwa ajili yako Yusuf. Haitalaka, nimejitayarisha kwa ajili yako, bimaana tahayatu laka, nimejitayarisha. Faaqbil alayya, kabili juu yangu mimi. Qala ma'adha Allahi, Yusuf thabitun wasuu walfahshau tuhawilani an taqrabahu fallahu anhu, ndio Mwenyezi Mungu akaondosha mabaya yale, asua kwa Yusufu wa kupiga, walfahshaa na uchafu wa zinaa. Kwa nini? Liannahu mutamihablillah, kwa sababu alikuwa ameshikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu almatin. Idhan fa awwalu man shahida, kwa hivyo mwanzo wa shahidi wa Nabii Yusufu kumshuhudia bibaraati Yusufa huwa Allahu rabbul alamin. Shahidi wa kwanza katika ushahidi wake na nani? Mwenyezi Mungu.
Washahida Ibilisu nafsuhu, pili aliyemtakasa Yusuf kwa machafu yale ni sheitani Ibilisi nafsi yake mwenyewe. Maajabu ni hayo, adui mkubwa wa binadamu ni sheitani Ibilisi. Lakini kweli ikidhihiri uongo hujitenga. Ilibidi sheitani atoa ushahidi naye vile vile kwamba Yusuf kwa hakika ametakasika. Ibilisi anashuhudia bibaraati Yusufa fama nasu. Ni nini dondoo kwenye Qur'ani za shahada za Ibilisi kwa Nabii Yusuf? Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema fi sha'ni Yusufa, kuhusu jambo lilomhusu Nabii Yusuf. Anasema innahu min ibadina almukhlasin, hakika yeye ni katika waja wetu waliochaguliwa. Wamechaguliwa kwa jambo gani? Jambo la kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuwafikishia viumbe. Je, Mwenyezi Mungu ajichagulia ovyo ovyo? Kisha baadaye ndio mchagua ni mtana kabisa, anataka kubaka wanawake kwa nguvu ili aone baraka balaa baadaye. Mwenyezi Mungu anasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu rizqahu, anajua ni wapi pa kuweka ujumbe wake. Kwa hivyo mitume yote imekuwa sasa na wanafaa wao kupewa utume, na mwingine yoyote ameonekana. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ittala Allahu ala qulubi bani adama jami'an, Mwenyezi Mungu aliziangalia nyoyo zote, wajada qalba Muhammadin, akauona moyo wa Nabii Muhammadin khaira qulubi libadi, ndiyo moyo mbora zaidi kuliko nyoyo za fakhtarahu lirisalati, na ndiyo maana akamchagua kwa ujumbe wake. Wattalaa Allahu ala qulubi sahabatihi jami'an, na akachagua vile vile kwenye nyoyo za masahaba wake wote. Fawajada qalba Abi Bakr as-Siddiq khaira qulubi al-ibadi, akakuta moyo wa Abu Bakr as-Siddiq ndio bora zaidi kuliko watu wote. Fakhtarahu li suhbati, kuwa huyu ndo anofaa peke yake kuwa sahaba yake mtume, wawe pamoja kwenye mpaka hijra, wawe wao ndio thani ya thnaini. Innahu min ibadina al-mukhlasin, tamko la Mwenyezi Mungu, yeye ni katika waja wetu waliochagua kadha. Walam yakul min ibadina almu'minina, hakusema ni katika waja wetu wenye kuamini, au almuhsinina, au waja wetu waliowema, au almuttaqin, waja wetu ambao ni wacha Mungu. Lianna iblisa qala rabbil izza, kwa sababu Ibilisi mwenyewe alisalim amri, alifika pahala ameserenda kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia mtukufu, fabiizzatika, kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu nakutambua vizuri, umenizidi mie. Ninachokisema kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu, la ughwiya nitawapoteza wote binadamu, ila isipokuwa atakaonishinda ibadaka, ni waja wako, minhum, katika wao, mukhlasina, ile ile alitumia Mwenyezi Mungu na Ibilisi katumia ile ile almukhlasina kwa fatha ya lam, waja wako waliochaguliwa. Ama hawa watamshinda, mimi sitaweza kabisa. Nitaweza kuchukua vinyangarika vingine, imani zao ndo ziko hivyo hivyo, nitabaka moja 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 moja, lakini kuna viumbe wako ama hawa ninasalimu amri na mapema, sitowaweza, kwani wana defense maalumu yako wewe Mwenyezi Mungu kwamba wao ni almaasumin wanakuwa. Sasa wa idha kana min ibadina almukhlasina, ikiwa Yusuf ni katika waja wake Mwenyezi Mungu waliowachagua, basi kwa hivyo fala sultana lishaitani alaihi, hakuna kuweza shetani juu yake, hasba iqrari shaitani, kwa kiasi cha kuthibitisha shetani mwenyewe nafsihi. Wa idha kana shaitanu, ikiwa shetani tena lahu, hana uwezo kwake yeye Nabii Yusuf, ala Yusufu. Kwa hiyo fakaifa yasi Yusufu rabbahu, vipi ataweza Yusuf kumaasi mola wake? Abada. Hapo Mayahudi wanafedheheka, hawapati kitu. Waislamu wakaingia kwenye falsafa ya Qur'ani, watawaona washenzi hawa wamemtukana Nabii Yusuf, tayari kufanya jambo lile. Kwa hakika alikuwa hayupo katika mambo hayo. Mwenyezi Mungu shahidi, na shahidi wa pili Ibilisi mwenye nafsi yake. Na Mwenyezi Mungu anasema laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, kwa hakika hakuna nguvu ya shetani, hana nguvu juu ya wale ambao wa ala rabbihim yatawakkaluna, na juu ya Mola wao wakawa wamemtegemea. Innama sultanuhu, nguvu zake shetani zipo ala alladhina yatawallawna, wanamtawalisha, wanampa kiti, wanamwabudu, wanamuuliza wataka nini tukupe mpaka umwachie mtoto wetu kumwadhibu hivi. Na yeye anasema nataka ng'ombe watatu, mimi nataka ng'ombe watatu, mmoja awe mweupe hana kibaka, kisha mnipatie halua, na baada ya halua mnipatie dhahabu, na baada ya dhahabu ikiwe hichi na hichi na hichi. Hii shetani.
Kwa hivyo nguvu anazo ala alladhina yatawalla, wale wanaomtawalisha yeye, wa ala rabbi wa ala yatawallawnahu wa hum bihi, na kwa yeye shetani wanamshirikisha naye Mwenyezi Mungu. Innahu min ibadina almukhlasina. Shetani hapa anastende kuwa shahidi wake Nabii Yusuf, kwa sababu Yusuf ndiye aliochaguliwa, na yeye kasema isipokuwa waja wako waliochaguliwa sitowaweza. Walmukhlasina bifathi lami, na tamko mukhlasina haya lamu maanaha alladhina akhlasahum llahu, maana yake ni wale viumbe ambao kawachagua Mwenyezi Mungu, wastafahum lahu, na akawajili yake kwa kazi maalum. Ama almukhlisina, ama tamko mukhlisina likija bikasri lami, kwa kisra ya lamu, famaanaha, maana yake itakuwa annahum alladhina, hakika wao ni wale ambao akhlasu dinahum lillah, wameitakasa dini yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, waatasamu billah, kamana na Mwenyezi Mungu, kwa hakika wao itakuwa ni wenye ikhlas, manake ni watu wa kweli wa ibada. Lakini mukhlasina walioteuliwa na Mwenyezi Mungu. Wa hadha huwa almukhlisina walmukhlasina. Almukhlisu huwa alladhi akhlasa lillahi walmukhlasu huwa alladhi akhlasahu Allahu lahu, ameitakasa dini kwa Mwenyezi Mungu, na mukhlasu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua yeye. Walmukhlasu huwa alladhi akhlasahu Allahu lahu. Shahidi watatu Mungu, wa pili Ibilisu. Ama shahidu thalithu, ama shahidi watatu wa kumtetea Nabii Yusufu, fahuwa ibnu imraati alazizi, ni mtoto wa dada yake yule mwanamke wa mheshimiwa, mke wa mheshimiwa. Ana dada yake, dada yake ana mtoto mchanga. Ghulamu, kijana wa kiume huyo alikuwa ni mdogo, la yatajawazu shahran, hajavuka mwezi mmoja, min umrihi, katika umri wake. Muujiza uliopatikana ni kwamba kana fil mahdi sabia, hicho kitoto kilikuwa katika ulezi wa pembea, anabembeleza. Wa idha bihi yasihu, tahamaki alipoona mambo yanaharibika na mnyonge ataonewa, alikuja akapiga ukelele tu bisauti, kwa sauti yake ya nguvu alipiga kelele akasema, lamma raa alaziza, alipomuona mheshimiwa, waqifan amama Yusuf, kisha Yusuf alayhi salamu, nada alghulam, aliona mheshimiwa hataweza kutambua ukweli ulivyo, akapiga kelele kile kitoto kichanga arradhio ambacho kiko katika umri wa kunyonya, akasema hivi, in kana kamisuhu kudda min qubulin, ikiwa kanzu yake imechanwa huyo Yusufu nyuma mgongoni kwake, basi nakwambia wakati huo fasadaqat, kubulin, kubulin mbele. In kana kudda min qubulin, ikiwa kanzu ya Yusuf imechanwa mbele, kararuliwa kifuani, basi moja kwa moja bwana mheshimiwa, jambo lako jepesi mno. Sadaqat, atakuwa mwanamke amesema kweli kwamba kataa kuvamiwa, atakubakwa. Katika kujipapatua ilibidi mwanamke ndo aichane kanzu ya Yusuf. Wa huwa min alkadhibina, na atakuwa ni katika wasema uongo moja kwa moja. Wa in kana kamisuhu, lakini bwana mheshimiwa, angalia vizuri mambo yanavyokwenda, kama kanzu yake kudda min duburin, imechanwa nyuma mgongoni, fakadhabat, mkeo atakuwa ni muongo. Wa huwa min as-sadiqina, na Yusuf atakuwa asema ukweli. In kana kamisuhu qutia min al-amami fahiya sadiqatun, mwanamke atakuwa ni mkweli kama itakuwa imechanwa mbele. Ibn Yusuf atakuwa ni muongo, liannahu yuridu alhujuma, moja kwa moja hapa itakuwa yeye amekusudia kuhujumu alaiha, kumhujumu mwanamke, wa hiya tamnauhu, na mwanamke anajitetea. Kwa hivyo matokeo yake faqatta'at qamisahu min alamami, akaikata kanzu yake na kuipasua mbele. Lakini wa in kana qamisahu min alwarai, ikiwa kanzu ya Nabii Yusuf imechanwa nyuma nyuma, fahiya kadhibatun, mwanamke atakuwa ni muongo, wa huwa Yusuf atakuwa ni mkweli. Liannahu hawala an yafira, itakuwa hapa Yusuf anajaribu kutoroka, kukimbia, min amamiha, kupitia mbele yake. Waraahu, mwanamke akapita nyuma yake, faqatta'at qamisahu, na ndiyo maana akaikata kanzu yake, min alkhalfi, kaichania nyuma, akaitoa mtoto mchanga. Bayinatun, ilikuwa ni bayana, laisat ba'daha bayina, hakuhitajika tena pale kutokea bayana nyingine, ilikuwa kamuliwa. Wa dalilun qati'un, na kwa mheshimiwa pale alipewa dalili ya mkato moja kwa moja.
Wa shahadatun sadiqatun, na ilikuwa kweli kabisa. Lakini wayusannifu alaziz, akaanza kuyasuta mheshimiwa samaahu, masikio yake, akayaambia masikio yangu umesikia uongo, si kweli. Man alladhi yatakallam, kwani nani anosema sasa hivi dakhil alhujra, ndani ya chumba nani nani nani, kwani kuna nani sasa hivi ndani? Walaisa dakhiluha illa ghul. Fungua pazia la mlango, hamkuwa na yoyote isipokuwa kitoto kichanga kimelazwa, lakini kilizindukana ghafla, kikaangalia kesi yote ile. Alikuwa mtoto unamuona huwa ibn ukhti imraati alazizi, ambaye alikuwa ni mtoto wa dada yake mke wa mheshimiwa. Wa idha bihadha alghulami, tahamaki huyo mtoto alladhi yantiku, ndiye aliyokuwa atamka maneno yale. Kaisikia sauti hasa mtoto mchanga. Lakini sasa anajiuliza, man alladhi antakahu, nani kama? Aljawabu, antakahu man la yaghfalu wala yanamu, aliyemtamkisha ni yule ambaye haghafiliki wala halali. Kamtamkisha Mwenyezi Mungu, alladhi antaka kulla shay'in, mwenye uwezo wa kutamkisha chochote kile kikasema, ardhi, jiwe, mkono, sikio, pua, vyote kama hivyo. Wa kana alwajibu ala alazizi, ilikuwa jambo la wajibu kwa mheshimiwa yule mzima an yahkuma bibaraati Yusuf, pale pale atoe judgment ya kumtakasa Nabii Yusuf kwamba alikuwa si mwenye makosa. Lakinahu kana rajulan dhaifa, lakini kwa mwanamme mpumbavu, mwanamme dhaifu, amezidiwa na pawa ya mwanamke. Amama zaujatihi, alikuwa mpumbavu sana mbele ya mkewe. Kuwa dhaifu mbele ya mkewe, basi mambo yameharibika. Yeye kawekwa ariwamuna ala nisai, akaenda akiteremka cheo chake, akamkabidhi mwanamke, basi changamia mwanamme. Falamma raa qamisuhu qudda min duburin, ushahidi mtoto mchanga umesemwa, alipotizama akaona kweli kama alivyo. Alipoiona kanzu ya Yusuf imechanwa nyuma, ay qutia min alkhalfi, yani mpasuliwa. Qala, judgment yake ilikuwa nini? Alisema innahu minkunna, hakika hivi ni katika vitimbi vyenu wanawake. Haya maneno haya si ya Mwenyezi Mungu, haya ni maneno ya mwanamume mpumbavu. Asiyakasema Mungu mwenyewe amesema kwamba wanawake inna kaida kunna adhim, si Mwenyezi Mungu maneno yale, sio kwenye Qur'ani kila kitu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo msimuliaji, lakini aliyesema maneno yale dhaifan amama zaujatihi, ni mwanamume aliyekuwa dhaifu mbele ya mkewe. Innahu min kaidikun, kesha tayari kabisa mkewe ndio anamwambia hivi ni katika vitimbi vyenu nyie wanawake. Ai innama hadathani, jambo ambalo limetokezea hapa, wa majara hapa, min kaidikunna, ni katika vitimbi vyenu wanawake. Wala hid. Na msikilizaji, chunguza haya mambo yanavyokwenda. Tamko la min pale, harfu ya min tufidu tabiidha, inafidisha baadhi, yani min kaidikunna ni katika vitimbi vyenu. Ina maana kawakabidhi wanawake wana vitimbi vikubwa mno. Agizia na pale katoa sehemu fulani tu, kawapa pawa, kampa pawa mkewe kubwa mno. Inna kulla alladhi hadatha, yani mambo yote yale yaliyotokezea pale, juz'un min kaidikunna, ni sehemu ya vitimbi vyenu wanawake. Ama kaidukunna, ama vitimbi vyenu kwa kijumla, fa adhim, vikubwa mno. Hayo maneno hayo ya mwanamume aliye dhaifu. Ama kaida shaitani, ama hata vitimbi vya shetani, asemavyo Mwenyezi Mungu, fayaqulu fihi maulana, hapo Mwenyezi Mungu ndo asemaye sasa vitimbi vya shetani, fayaqulu fihi maulana inna kaida shaitani kana dhaifa. Hata vitimbi vya shetani basi vimekuwa dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya mwanamume mpumbavu, vitimbi vya wanawake vimekuwa vikubwa sana. Sasa mambo yatakuwaje ikiwa vitimbi vya wanawake viambe vikubwa mno? Wa hadha ajabu ajabu iliyopo duniani. Mraatun, kuna mwanamke tudkhilu Yusufa fi sijni, anamuingiza Nabii Yusuf gerezani. Wa mraatun ukhra, na kuna mwanamke mwingine tusa min dhibhi Firaun, anamuokoa Mtume Mwenyezi Mungu Musa katika chinja chinja Firauni. Mwanamke ndivyo alivyo. Pako pahala mwanamke anamtia gerezani Nabii Yusuf, na mwingine anamnusuru Nabii Musa katika kuchinjwa na Firauni. Washahidu rabiu, na shahidi wa nne wa kumtetea Nabii Yusufu huwa Mwazizi, ni mke wa mheshimiwa mwenyewe. Sasa ushahidi kama huo wataka nini tena mwingine? Hata mufasirina awakusanye Waislamu awaambie, utaweza mambo ya Yusuf, mambo haya.
Nabii Yusuf alipania pania akapiga magoti, laula an raa burhana rabbi. Wapi Yusuf hayumo. Kwanza alipokimbilia maadha Allah, hivi unadhani Mwenyezi Mungu amwachilie mbali mtume wake, asimpe ile himaya anayoitaka, himaya ile? Shahidi wa nne, Imraatul Azizi qalat, mke mheshimiwa kweli ilipodhihiri alisema, walaqad rawattuhu, kwa hakika mimi nasema kweli yangu sasa nilimsufu kinyume nafsi yake. Fastasama, akataka himaya Nabii Yusuf kujilinda. Mimi nasema hivyo. Mwisho wa habari alikuwa hayo. Wahakadha aqarrat ala nafsiha, na kama hivi alikiri kwa nafsi yake. Ikraru, na kukiri mtu makosa nafsi yake mwenyewe, basi haja tena ya kuleta ushahidi madhali nafsi yake kakiri makosa, kwa sababu ikraru sayyidatu ni bwana wa dalili, liannahu hujjatun qasir. Kukiri mtu mwenyewe ni hoja ya mkato ala almuqirri, juu ya mwenye kukiri. Anasad rawatuhu an nafsihi, mimi ndo nilomtaka Yusufu kwa nafsi. Asama, akataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Talaba alismata, alikimbilia ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Wa talaba allujua, na akataka makimbilio ila Allah. Mnamsikia mimi ananiambia Allah. Wastamsaka bihablillahi almatin, amekamatana Yusufu na kamba ya Mwenyezi Mungu iliyo madhubuti. Thumma madha, lakini kisha nini kilifuatia baada ya hayo? Baada ya kukiri kwamba mimi ana rawatuhu an nafsihi fastasama, bado mwanamke yuko pale pale. Shetani kamkaa kifuani mwanamke, anasemaje sasa? In lam yaf'al ma amuruhu, lakini still Yusuf kama hakutekeleza ninalomwamrisha, na apa la yusjana, atafungwa jela, wala yakunan, na atakuwa minaswaghirina, katika wadhalilifu mpaka kutekeleza amri yangu. In lam yasma kalami, kama kuno yangu, wama amuruhu, na yale ambayo namwamrisha bihi, la yadkhulanna sijna, wallahi tangi. Famadha qala Yusuf, Yusuf anasikia maneno yale, mtamtia jela. Ndipo Nabii Yusuf akasema, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya, wangu jela inapendeza mno kwangu mimi, yaduunani ilayhi, kuliko yale ambayo wananitakia mimi wanawake jambo hilo. Qala mimma yad'unani, hapa imekuja tamko katika wanitakiayo wanawake wengi. Sasa walam yakul tad'uni, hakusema anaonitia mwanamke huyu, hapana. Lianna allati da'at ila alkhati'a, kwa sababu sasa waliokuwa kimwita Yusufu kwenye makosa yale, laisat wahida, hakuwa mwanamke mmoja peke yake. Mambo yalimzidi mno, mambo yalikuwa magumu kwake Nabii Yusuf. Wa innama niswatu kulluhunna, kwa hakika walimuita wanawake wote Yusufa ila alkhatia, kumtaka ingie makosani. Alam taqra ta'ala, kwani hukusoma tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu? Alam taqra qaula Allah ta'ala, falamma ra'aynahu, alipoandaa karamu yule mwanamke wa mheshimiwa pale, akawapa visu na vya kumenywa menywa, ikiwa ni matango labda au maepul au machungwa, chochote kile cha kumenywa. Mwisho akamwambia Yusuf, sasa khuruja alaihi, kupita, fanya kama unawapa vya kumenywa, tia machungwa kwenye ungo kila mmoja pale. Falamma raainahu, wale wanawake walioalikwa walipomuona Yusuf hivyo, walikuwa kumbe wakimsimanga na kumsemea, oh, mraatul azizi, mke mheshimiwa, turawidu fataha, anamtaka mtumwa wake, lo sini yake, turawidu fataha an nafsihi, kwa hakika kad shaghafaha hubban, akafall in love mwanamke huyu, mtumwa babu we, mtumwa wake nyumbani. Lakini falamma raainahu, walipokuja kumuona na wao, sasa akbarnahu, walimtukuza kwamba si binadamu. Wakatana aidiyahunna, na ilibidi wajikate mikono yao hayapepesi, yanaangalia kwa Yusuf vile yalivyo. Waka pamoja, hasha lillah, hapana, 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 tunakataa kwa Mwenyezi Mungu. Ma hadha bashar, huyu si binadamu, huyu si binadamu, illa malakun karim, huyu hakuwa mwingine isipokuwa malaika mtukufu. Qalat, hapo ndipo kapata pawa mke mheshimiwa, akawaambia, nyinyi mmekuja hapa kwa kutwa moja, saa chache tu mnajikata mikono, mwenzenu ndani ya nyumba kuamka na kulala. Huyu ni kimtoni anapita mbele yangu na mwendo anaokwenda mtoto wa kiume, mashallah, akisema anasema tupia macho usoni namna anavyosema, subhanallah, dakika 10 hapa mmeshindwa, mimi ninaye kila siku. Fadhalika alladhi lumtunnani fihi, basi jambo mnontia mimi lawamani, basi ninakwambieni watu mloyasikia ni kweli, sikatai, Mimi nimemtaka kweli an nafsihi yake, lakini babu we mtoto mkali, fastasama, amekimbake kutaka ulinzi. Qalati niswatu, hapo ndipo waliposema wanawake wote kumwambia babu mkubwa, we utapata wapi fursa kama hii wewe? Akaka mtii bibi yako wewe, huyu mpumbavu nini wewe, huyu atakutunza, utakuwa mheshimiwa, utakuwa sayyida taka, mtii bibi yako ya Yusufu. Hapo Yusuf akasema kwa vyovyote itakavyokuwa, rabbi sijnu ahabbu ilai, sasa Mola wa Allah nipeleke jela sasa ni hivyo mimma yaduunani, kuliko hayo mambo ambayo wananiitia mimi kwa hayo. Na dhaifa wa ana dhaifa, na mimi ni mnyonge kwa unyonge wangu, japokuwa ni maasum, lakini Mwenyezi Mungu nichukulie kwamba ni mnyonge. Kishindo kama ile mtaani wamenielemea mimi, iko siku nitakuja kuemewa. Mola wangu nihamishe sasa nitie jela. Mautun, kifo, fi tahi, katika kumtii Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora zaidi, min maasiyati llah, kuliko uhai fi maasiyati llah, katika kumasi Mwenyezi Mungu. Ama shahidu lkhamisu, enyi ndugu Waislamu, ama shahidi watano katika mtakasa Nabii Yusufu, faqad shahida liyusufa, walimshuhudia Yusufu, wa huwa fi dakhili sijni, na yuko gerezani ndani sasa. Wa hunna nisani, wale wanawake, allati, wanawake ambao qata'na aydiyahunna, walika mikono yao, na wao walisimama mahakamani kwamba ni shahidi Yusuf kumtetea. Fa inna rajula, kwani yule mtu, lamma jaa ila Yusuf, Nabii Yusuf, waqala, na akasema, katumwa na mheshimiwa, waqala, na akasema, ya Yusuf, Yusuf we jela akamfuatia, anamwambia ana mab'uthu lmaliki ilaika, mimi ni mtumishi wa mfalme, nimetumwa kwako. Laqad hakama almaliku, amehukumu mfalme, laka, kwako wewe, bilifraji, uachiwe huru. Kwa hivyo nimekuja hapa. Faqum, nyanyuka Yusuf, labda thiyabaka, tafuta nguo zako za uraiani uzivae, magwanda ya ufungwa vua sasa. Litukabila almalik, na mfalme nakuita personally, jambo kubwa kuhusu wewe na yeye. Walam yarda Yusuf, Nabii Yusuf akuridhia hapa, an yulabbi nidaa almaliki, kuitikia na hivi hivi akukubali kabisa. Waqala lirajuli, akamwambia yule bwana aliotumwa almabuuth, ambaye kapelekwa tu pale jela, irji ila rabbika, nasemaje, rejea tena kwa huyo mfalme wako, ai ila sayyidika, rejea kwa mtu aliyokutuma bwana wako almaliki, wasalhu, na uende kamuulize, mwambie Yusuf anasema nikuulize, ma balu niswa, nini habari ya wanawake, allati qatta'na aydiyahunna, ambao walijikata mikono. Inna rabbi bikaidihinna alim, bwana wangu alonunua akaniweka mle kwa vitu wanawake hawa anavijua vizuri. Nauliza habari ya wanawake, mfalme wa nchi hii, hebu na atake dalili zaidi, wanawake hao waliojikata mikono yao watasema nini na wao? Nataka wao vile vile kuhusu kadhia hii. Wa hakadha haradha Yusufu, hivi ndivyo Nabii Yusufu alijihimiza ala idhari bibaraatihi, juu ya kudhihirisha utakasifu wake. Walam yarda, hakuridhia an kutoka gerezani hivi hivi. Waqala lilmabuth, akamwambia mtumishi aliyopelekwa kwa, rejea ila rabbika, rejea kwanza kwa bwana wako ukamuulize mabalu niswa, nini habari ya wanawake, allati qatana aydiyahunna, ambao kujikata mikono yao. Inna rabbi bikaidihinna alim, kwa vitimbi vyao ni mjuzi. Addai huna, muhitaji anaomwita Yusuf hapa mabuuthu lmalik, ni mtu aliyetumwa na mfalme. Angalia vizuri binadamu mpaka Yusuf ametumwa na mjumbe, anatoka kwa mtawala alladhi jaa bilifraj, kuja kumwachia Yusuf huru. An Yusuf, akaja mtu wanabiyu sallallahu alayhi wasallam yakul, na Nabii Muhammad, kwa hakika Yusufu lau labistu fi sijni, mwenzangu Yusuf kwa hakika hatari kubwa. Mimi Nabii Muhammad laiti kama gerezani ma labitha Yusufu, muda lokaa Nabii Yusuf miaka 7 na zaidi. Wallahi kunijia mtu mimi kutoka kwa mfalme yule, la ajabtu dai, na umati wangu nawaambia, ningemuitikia muhitaji, ningevaa nikatoka ndani. Kwa nini? Yani lau dakhaltu sijna, yani kama ningeingia kama dakhalahu Yusuf wajaa mab'uthu lmalik, kisha wa mfalme yakulu li, ananiambia mimi ukhruj min as-sijni, toka Muhammad gerezani. Ila kharajtu min as-sijni, ningetoka jela pale pale, wa nisingekaa hata muda mdogo jela.
Amma Yusufu jazahu Allah, anasema Yusuf Mwenyezi Mungu amlipe kheri, fa innahu lam yarda, yakuruja min as-sijni, kutoka jela. Waqala, na akamjibu lilmabuthi, yule mjumbe aliyokuja, irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswa allati aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Asami'tum madha yuridu almustafa, sikia hapa kitu gani anakitaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad hapa kula. Anasema hapa adai huna, kwa sababu muhitaji hapa huwa mabuuthul malik, walaisa ad-da'i huna huwa imra'atul aziz. Muhitaji hapa mke mfalme, sio mke mheshimiwa. Kaja mjumbe rasmi katumwa na mfalme. Ad-da'i mabuuth alladhi jaa biqarari al-ifraji, aliyekuja na ripoti alikuwa ni mtu ambaye ametumwa na mfalme. Lianna nass alhadithi yaqulu, kwa sababu ndoo za hadithi ya mtume zinasema, walau labithtu, laiti mimi Muhammad kama ningekaa gerezani, ma labitha Yusufu, muda aliokaa, la ajabtu da'iya, ningelimuitikia muhitaji, kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu yasalu Allah alafia, siku zote anamwomba Mwenyezi Mungu ampe uzima. Mtume akiomba sana. Fasjela fihi ibtila'un, ndani yake hamna afya mle, mna mitihani ya kulala mtu chini, kupata mambo magonjwa mbalimbali. Manake jela anakwenda kuuliwa mtu kidogo, mara macho yake haoni vizuri, kiza cha muda mrefu, mwangaza hauoni, mara mifupa yake inamuuma, hawezi kusimama, mara anahara damu jela hivi, mara anakohoa TB, kwa sababu pale anauliwa kidogo kidogo. Na mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na al-afia. Na gereza ibtilaun wa ikhtibarun wa nahnu abidun, na sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, ihsani ni watumishi wema. Lasna abidu ibtilain, sisi si waja wa kujani kabisa, hatuwezi. Basi Nabii Yusuf anamwambia irji ila rabbika fasalhu ma balu niswati allati aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Wa rajaa ila almalik, akarejea aliyetumwa kwa mfalme. Wajamaa almaliku niswa, kakusanya mfalme wanawake, allati qata'na aydiyahunna, ikabidi mfalme awaulize sualan, jamani, ma khatubukunna, hebu niambieni kweli yenu nyewe wanawake, nini habari yenu? Idh rawatunna Yusuf an, mlipomtaka Nabii Yusufu kinyume na nafsi yake. Washahidu alkhamis, basi kwa hivyo shahidi watano ni hawa wanawake. Qala, anasema Mwenyezi Mungu, kulna, wanawake wakasema, hasha lillah, hapana, tunamwepusha Nabii Yusuf kwa haki ya Mwenyezi Mungu. Ma alimna alaihi, hatukupata kuisi juu yake, min suin, katika ubaya wa namna yoyote. Ma, harufu ya ma nafiyatun, inakanusha. Alimna, alimna fi'lun wa fa'il, ni kitendo na mtendaji wake. Wa alaihi, na alaihi jarun wa majrurun, wa min, na tamko la min pale harfu idi ni harfu ya kutilia mkazo. Wa su'in, na su'in pale mafuulun bihi, ni mtendeo wa kitendo. Wa taqdiru, na makadirio yake. Ma alimna, hatujapata kutambua sisi, alaihi, juu yake Yusuf, su'an hakadha, su'an, ubaya wa namna wowote, sio kupiga, sio kusema uongo, yani ubaya wa namna yoyote kibinadamu alikuwa hanao. Wanakiratu, na tamko la nakira likija, su'an nini, idha waqa'at ba'da an-nafi, likija tamko la nakira baada ya harfu ya nafi, tufidu al-umuma, inafidisha pale mko hali zote. Fama baluka idha dakhalat min, je, nini habari yako tena ikiingia na min? Ma alimna alaihi min suin, ala ikiingia nakira, yani makusudio yake ma alimna alaihi aya suin, hatujapata kwa sisi kutambua wowote ubaya kwa Nabii Yusuf. Ya mara ya pili bibie sasa mke mheshimiwa alipoona mambo yamekuwa ya sasa ya ukweli mtupu, aliingia kama ni shahidi wa sita, hali ya kuwa anatoa ushahidi mara ya pili. Leo ushahidi wa mara ya pili, qalat imra'atul azizi, hapo ndipo aliposema mke wa mheshimiwa, alana ana ukhra min imra'atil azizi bibaraati Yusuf. Qalat imra'atul aziz alana, hivi sasa jamani, has imekwisha thibiti haki. Ama leo kweli njia ya muongo fupi jama, mimi nimeadhirika na nimetenda kweli makosa yote, na Yusuf ana kitu jaliyan, imedhihiri haki waziwazi. Ana mimi rawatuhu an nafsihi, mimi ndo nilomtaka nafsi yake. Wa innahu la min as-sadiq, na Yusufu ni miongoni mwa wasema ukweli.
Na hapa ndipo tunapothibitikiwa waman yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kilichopatikana kwa Nabii Yusuf alikuwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu sawa sawa, hakuyumba kabisa. Sisi tunasema tutaishi vipi dunia hii kama hukutoa rushwa, kama hukula, kama kusema uongo, kama hukufanyaje? Ati utaishi vipi? Utaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bwana. Hapa ndipo pale Qur'ani inakwambia waman yattaqi, jionee wapi kafika Yusuf, mtihani gani kaupata? Ulikuwa ni mtihani mkubwa mno, lakini ule ukweli ndio ulomsaidia. Kwa hakika ukweli ulipo, waman mwenye kumcha Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, humfanyia wepesi wa kutoka kwenye dhiki zake. Zukuhu, na kwa upande wa riziki kamcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamruzuku haithu la yahtasib, katika hali ambayo haidhaniwi. Waman yatawakkal ala Allah, na mwenye kutegemea juu ya Mwenyezi fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtosha. Inna Allah, Mwenyezi Mungu ni mshindi wa jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, amejaalia Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu kina pio ya Mwenyezi Mungu aliyoweka. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie imani na atupe ucha Mungu ambao tusiamini kwamba lolote linafika isipokuwa limeandikwa na Mwenyezi Mungu, mpaka tuamini yakini hiyo, hata na'lama annahu la yusibuna illa ma kataba Allahu lana, mpaka tuthibitishe kwamba tupate jambo ila lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuandikia. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafsir warzuqna ittiba'a. اللهم زينا بزينة ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب. اللهم أغننا بالفقر إليك ولا تفقرنا بالاستغناء. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم ارزقنا حبك وحب عمل يقربنا إلى حبك برحمتك يا الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.